Odi.
Karibu shoga yangu. Karibu kwenye mkeka upunge hewa, maana humo ndani joto.
Shoga yangu na mazito.
Yapi hayo?
Nilivyoko mazito mazito hatari. Kwa nini hajakwambia huyo Tunda? Yeye na mume wake huyo Eli nakwambia, nahisi kabeba mambo mazito yapo hapa. Yaani nahisi yapo hapa kabisa kaeka moyoni.
Yapi hasa uniambie?
Wewe hajakwambia huyo shoga yako na wewe?
Ah, maana juzi kati tumetoka hapa kusuluhisha ugomvi wao. Sijajua yale ajili tena mapya. Yapi kuna mapya?
Makubwa. Kwambia mwenzio shoga yako kaeka hapa. Huyo Eli si ndio hicho kibajaji chake kinamtia ujeuri? Sio ana wanawake wengine anamfanyia mwenzie vile. Yaani hapa yenyewe ninavyokuambia nimemwacha huko anapanga vilago vyake anataka kuondoka.
Huyo Tunda.
Kuna kuuliza tena.
Tunda huyu huyu.
Huyo huyo unayemjua wewe, huyo huyo.
Mtoto ashauriki yule nani yule mdada ashauriki jamani.
Huyo ni yaani hapa yenyewe nimetoka. Nimemwacha anabeba vilago vyake. Kaniambia, "Oh, mimi naondoka sio nini." Hata kama ungekupa wewe shoga yangu, kila siku mwanaume anakupiga wewe, kila siku ugomvi wewe, kila yani mwanaume aambiliki kitu gani mwenyewe ningeondoka sio kweli. Hata kama mwanaume, hata kama ndo ndoa ningeondoka. Wewe kuweza kila siku kupigwa. Kibaji chake nahisi ndio kinamtia jeuri. Yule pale mwanaume yule Eli, si Eli, kibaji chake nahisi kinamtia jeuri. Hata kama ungekupa wewe, wewe ungefanya nini ungekupa wewe? Ndio ungekupa wewe, yani ndio ungekupa wewe upo kwenye ndoa.
Ndoa ngumu jamani, umwambie avumilie Tunda huyu anataka kuondoka leo.
Hapa yenyewe nimemwacha beba vilago vyake, sasa sijui unasema avumilie nini tena?
Au ndio ushaenda kumkoroga mwenzio, ushaenda kumtia ujinga, maana wewe nakujua mimi mwenyewe. Hivyo ushaenda kumtia ujinga hivyo hapo ondoka ondoka, mwenzako nyumba ione chungu, mbona mimi nilimshauri na akakubali.
Ni mtu ujinga gani? Sasa mimi naenda nikafunga ndoa tena, ni mtu ujinga mimi?
Maana nyinyi watoto wa sasa hivi msoolewa, mtaka wengine pia wakae kwenye ndoa, wawe kama nyinyi. Kuta kiguna njia, jua lenu, mvua lenu.
Ushaanza nakwambia. Sasa hata kama ndio ungekuwa kila siku mwanaume anakupiga, kila siku mwanaume hivi, kila siku ugomvi. Dada watu akai kwa amani kitu gani? Kisa ndoa, hiyo ndoa amefunga watu wangapi ashindwe yeye? Ni hapa yenyewe ninavyokuambia kapakia nguo kwenye begi. Hata kama ungekupo wewe.
Ngoja nikwambie. Ndoa leo tamu, kesho chungu. Na yule nishamshauri. Hivyo si kazi wewe ndio umeenda kumtia upumbavu wako hivyo kuzua hapo itakuzua zulula na wewe kama wewe ujue.
Yaani maana mpaka anapakia vilago vyake arudi kwao, muache mawazo yake yakibadilika kwa atarudi. Lakini mimi simshauri kurudi mwenzangu, sio kweli. Kwa mambo anamfanyia huyo Eli. Kisa kile kibajaji chake sijui ndio kinamtia ujeuri kwa mambo anamfanyia. Hata kama ungekuwa wewe, mimi sirudi wewe.
Kwani hela kula anamwachia mwachi?
Hata kama hela kula ndo wapi na kama mambo mengine yampi, hela kula ndo nasaidia nini? Kula kupo. Mnataka kwao akienda na kula. Huko kwao hata akienda atakula.
Mpaka anavyokubali kuolewa ina maana uko kwa alikopo hali. Sikalimpenda huyo Eli. Kwa hiyo mvumilie.
Labda alimpenda kumchunguza mambo yake ya ndani.
Hamna watu vijana wa sasa hivi wanavyotaka kuoa kwani mpaka wapite kukuchungulia chungulia kukuchunguza chunguza ndo waje waoe. Sio kama wazee wa zamani akikupenda kuja moja kwa moja kwenye ndoa. Ah, wapi? Hiyo itakopo wewe, naamini wewe ushaenda kumtia umbea umbea wako, msichana wa watu atoke kwenye ndoa yake aone chungu. Kuna kijana sasa hivi alotulia, kijana gani?
Hey.
Unavumilia, unaangalia mfuko unatema au hautemi. Ah.
Unai labda hajapendea ila akapenda mambo mengine ndio maana kaondoka na wewe ushaanza kuniharibia mada bwana.
Nenda babu wewe, na wewe mwenyewe ushanivuruga vile vile.
Ah bwana, ushaanza kuniharibia mada, mimi niondoke zangu.
Ah. Watu hamjaingia kwenye ndoa na mmeenda kuharibu ndoa za watu.
Nimeongea mpaka nimechoka, nimeamua kuondoka.
Lini mliingia kwenye ndoa? Nyinyi tulieni muolewe. Jua kali hili jamani, tunaenda na wakati. Vipi kuhangaika hangaika na jua kali? Mimi nishachoka bwana.
Pale.
Oa blaza vipi?
Shwari kama kaa.
Oa kama kawaida.
Fresh.
Oa sana mdogo wetu.
Ah, fresh, niambie.
Poa.
Kama kaa.
Ah, sema nimetoka zangu chuo huko unajua.
Ah.
Ila sasa mzee mwanangu kanipeleka kule, yani kuna vitu nasomea somea ila bado sielewi yani.
Kile kidogo bado kinasoma tu mwanangu muda wote.
Siku hizi watoto wanasoma watu wazima, sio kama zamani ujue.
Ah. Ah, sio kweli. Sema naye vipi mtoto mbona kalala huyu? Mpeleke nyumbani hapo inaonekana hata hajala toka asubuhi.
Ah, mwanangu katika ishu za kula ni usongee hivyo. Yaani bora mimi nibaki na njaa sio familia yangu.
Ah, unakubali uongo?
Ukimwona ukalala ujue kashiba bro.
Sema ndo mapenzi, ndo mapenzi.
Poa, niambie brother.
Baridi mwana chuo.
Kama kawaida.
Fresh.
Fresh.
Naona mmesizi nini?
Eh, si unajua tena jua kali nini?
Sema blaza. Unajua natamani sana maisha yanayoishi yeye.
Wewe mwendesha bajaji. Unatamani kuendesha bajaji na wewe?
Poa, kwanza ana mke mzuri, afu cha pili ana bajaji yake, afu bajaji yake ni mrembo urembo kama yote, afu sasa kuna mazingira na fulani anapita road pale.
Uh-huh. Mm.
Kuna chumba hivi kajaza, yani maisha fulani yani kama yuko mbele yani.
Ah, maisha amazing.
Oh, anatamani kichizi yani.
Sema wewe unasoma mdogo wangu.
Ah, blaza mimi sikufichi, shule sielewi lolote yani. Yaani naona 0.0.
Wewe bora uendeshe bajaji wachana na chuo.
Yaani bora mimi niendeshe bajaji niwe na mke kama Eli vile na mke. Oh, akitembea mwanangu ile na mke wake.
Yeah.
Oh, utasema kama kakumbatia dunia baba.
Ah ah.
Oh, natamani kichizi yale maisha mwanangu.
Eh. Oh, unajua mke wake mimi hata simjui mnajua. Mimi namuonaona tu jukwaa heri.
Oh. Oh, apande.
Wewe tu ndo umjui.
Ah, tu. Oh, kile cheupe.
Sasa ndo mke wake Eli.
Ah, ya, oh, hata mimi ningetamani.
Sema mnafeli. Tatizo ni nyie bado hamjaoa ndio maana mambo hamyajui. Sisi tuliooa tunajua.
Sema nini ba mdogo sikia. Wewe kama unafanya mambo ya chuo, fuatilia. Kama unafuatilia maisha ya muziki miziki, bajaji bajaji, chukua moja tu basi.
Sikia mdogo, sikia nimwambie mdogo wangu, ujue bado mdogo.
Blaza.
Afu hayo maisha kama ya Eli hayo yanakuja tu baadaye. Kwa sasa hivi wewe pambana na shule mdogo wangu.
Blaza, blaza.
Hayo mambo yapo tu afu utayakuta.
Blaza, maisha mafupi sasa hivi kaka. Kila jambo unaoliona unataka kufanya wewe fanya.
Sasa hivi ukitoka
Mimi natamani si yale maisha ndugu yangu.
Da.
huyo Eli unayomsemea wewe, yeye mwenyewe pia aliaso, ndio maana akaja kuwa na maisha kama yale ambayo wewe unayatamani.
Afu ukarahisishiwa akapelekwa shule, mwana mimi nipate mzazi kunipeleka chuo rafiki yangu.
Haujakurupuka kama wewe.
Ni mbona nabutua tu.
Blaza.
Sisi tulitamani kusoma.
Eh.
Endeleeni kudanganyana tu hapa wadogo zangu.
Hamna umesikia brother?
Fanyeni maisha.
Hata usiwaze, unajua mimi unamwelekeza ushari yangu.
Mwelekeze mdogo wako, achane na hayo mambo sasa hivi.
Baridi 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 poa.
Haya maisha yapo tu mdogo wangu.
Haya poa kaka.
Yaani mpeleke mdogo wenu akalale basi.
Sema tunageuka.
Haya poa.
Mimi narudi sasa hivi.
Ah, poa, si tupo. Da mwanangu.
Sijui niosheoshe vyombo hapa.
Odi.
Karibu. Karibu mpaka ndani.
Asante.
Karibu shogangu Jeni.
Asante. Habari za nakuona shoga yangu naosha vyombo.
Nipo shogangu, niambie shoga.
Fresh mzima.
Mzima.
Kabisa. Na shoga yangu na mchele umejaa hapa mkononi. Mzito mzito.
Upi huo shoga? Hebu niambie.
Eh, wewe unasema upi? Tunda huyo na huyo Eli. Unafeli wapi wewe? Kasi wa mjini kitu gani?
Kwani amefanya nini?
Wewe hujui. Basi shoga yako muda wote kwake, muda wote kwake.
Najua kwa sababu mara ya mwisho kwanza mimi niongea na mume wangu. Mume wangu akaniambia hivi atajaribu kuongea na nani? Na Eli. Sasa mpaka sasa hivi bado hajanipa majibu.
Hajakupa jibu. Dada anafungasha kwa. Anafungasha. Anaenda kwao kutulia. Shamshinda.
Lakini wewe shoga yangu, kwa sababu wewe bado hujaingia kwenye ndoa.
Hata kama sio kwa yule mwanaume. Akipita mwenyewe utakuta safari ya binti, mara nini, mara nini, kitu gani malaya? Yule mwanaume malaya, ndio maana dada anaondoka, mwacheni aondoke akapumzike, hata kama ndoa, hata kama umeolewa. Wewe labda mume wako anakupenda, lakini wewe ujue wenzio wanapendana vipi, wameoana vipi mpaka wamekubali. Kama hajakubali kuolewa, aling'ang'anizwa. Utajua tulia kama moja uone shughuli. Acha aondoke tu.
Yaani shoga yangu Jeni, wewe bado hujajua maisha vizuri ya ndoa. Wewe bado ni mtoto mdogo sana. Ila ukiyajua vizuri maisha ya ndoa yalivyo, Usingekuwa unaongea mambo yanayoongea.
Bwana yeye mwacheni aondoke. Ndoa ndoa, yaani nyinyi mnamjaza mwenyewe vijineno neno. Kama mwenzenu anapigwa, wewe upo kwa mume wako umekumbatiwa, mwenzio anateseka, mwacheni aondoke. Kwani kwao kafukuzwa? Kwao kafukuzwa. Mwacheni aondoke bwana, maisha kukaa sijui oh, sijui asiondoke, sijui nini. Wewe mume wako yupo nyumbani, ushampikia, anakupetipeti mpaka mume wake mpaka sasa hivi hajui yuko wapi.
Karibu.
Ajui mume wake kaenda wapi, yupo nyumbani kwake tu katandika mkeka, dada yake chote linamtoka mpaka kwenye shingo. Kitu gani? Hata kama ndo ndoa alikwambia ndoa hii, mwenzangu soka.
Na huku tena jana umekuja tena.
Umbea msuni na mbea msema kweli lakini haulizwi.
Makubwa. Kwa hiyo Jeni, umetoka kwa Linda, umempelekea habari. Ukaenda kwa Tunda, ukampelekea habari. Ukaja kwangu mimi Maria. Jeni.
Jeni ndo mimi. Yule si shoga yenu wa uchungu nyie. Si shoga yenu ndindindi hivi pete na kidole. Habari zake hamtaki kuzisikia leo. Kitu gani? Acheni umbea na nyie wanafiki. Mara oh kwa Tunda, mara ukienda pale unamkuta Maria, ukienda pale unamkuta Linda, ukienda pale unamkuta nani. Sasa hivi habari zake mnazikataa. Ujumbe ndo huo, habari ndo nishafikishia, shoga yenu anafungasha virago anaondoka.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Unafiki wako tu sisi. Wako tu sisi na wako kwao, upi unafiki?
Nyie ndo wanafiki.
Unataka kumharibia mwenzao nani ndoa kule ndoa.
Simuharibii wala nini, alafu mimi ndo naambiaga ukweli. Nyie wanafiki na wambea. Oh Linda, tulia na mume wako, tulia na mume wako. Wewe mume wako ukienda ndani anakupetipeti, mwenzio mume wake mpaka sasa hivi hamuoni. Acheni umbea na unafiki.
Subiri kwanza.
Bwana mtajuana kwa heri.
Mtoto mbea yule, sijai kuona. Hana kazi ya kufanya, kazi yake ndio ile ile kupita vijumba hadi vijumba kwenda kumharibia mwenzake ndoa. Jamani.
Yaani kusema kweli nimechoka na maneno ya huyu Jeni aliyokuja kuyaongea. Yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka kabisa shoga yangu. Nimechoka kabisa, subiri niende kuosha vyombo.
Nenda mnataka mashoga kama wale wanaopita kwa baribu ndoa za watu.
Nani?
Hawakaji kwani kupika pale, mwambie nipikie uji kama anajua. Kazi ndio vile kiguna njia. Shogangu kwa heri, naondoka.
Shoga. Aya shoga.